Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali. Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu. Jina langu ni Isa Nguchuke na kipindi ni Hidayat. Nipo na Sheikh Moa. Kipindi kilichopita tuliongelea maana ya hidaya na tukazungumza kunako aina za hidaya, na tukaanza na aina ya kwanza hidaya ambayo Sheikh Moa alisema ni hidayatu ad-dilala wal irshad, na akaichambua vizuri kabisa. Nipo naye na nitakuwa naye mpaka mwisho wa hizi halaka tutakapozungumzia maana ya hidaya na aina zake, lakini halaka zitakuwa zipo nyingi sana, huwezi kujua, labda huko mbele tutakuwa na mashekhe wengine, kwa sababu ni mada pana sana ambayo kiuhalisia haiwezi kuisha leo wala kesho. Shekhe, katika kipindi kilichopita tulizungumzia maana ya hidaya na tukazungumzia aina ya kwanza ya hidaya, dalala wal irshad, lakini aya ya mwisho uliokuwa umeishia ambayo ilikuwa inazungumzia nadhani watu waliotangulia kwamba walikuwa hawawaongozi wenzao, hawawaonyi wenzao kutokana na mambo mabaya na maonyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yapo madhara ambayo Muislamu anaweza akayapata asipochukua jukumu hilo, kwa sababu ulisema kwamba ni jukumu ambalo kila mtu anatakiwa kuwa nalo, yani haijalishi ni shekhe, mwanachuoni, yani kila mtu anatakiwa kuwa nalo.
Sheikh Isa na watazamaji wa Africa TV kwa ujumla, tumesema hidayatul irshadi wa dilala ni hidaya ambayo ni am, inamuhusu kila mtu. Lakini kama haitoshi tukasema ya kwamba umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallama umepewa daraja kubwa. Umepewa daraja kubwa kwa sababu kazi yao kubwa ya amuruna bil ma'rufi wa yanhauna anil munkar. Kazi yao ni kwamba wanaamrishana yaliyokuwa mema, lakini kama haitoshi pia wanakatazana yaliyokuwa mabaya. Hii ina maana ya kwamba itakapokuwa umemuona mwenzio amepotea katika njia ya sawa, ukamwacha, umefanya kosa, umefanya dhambi, ukampoteza, umefanya dhambi.
Ukampotezea
Kwa sababu gani? Allah tabaraka wa taala asema lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wamelaaniwa wale ambao wamekufuru katika Bani Israil kwa kupitia ulimi wa Nabii Daud alayhi salam na Isa ibn Maryam, kwa yale ambayo walikuwa wenye kuyafanya uasi, kwa yale walioyaasi na wakawa ni wenye kupetuka mipaka katika mambo. Kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu labisa ma kanu yafalun. Hawa watu wameingia katika laana kwa sababu walikuwa hawakatazani mambo mabaya ambao wanayafanya. Allah tabarak wa taala akasema ni ubaya zaidi wa yale ambao walikuwa wanayafanya. Ina maana ya kwamba hata sisi inapofikia wakati ikawa hatukanyani yaliyokuwa mabaya, mtu akikosea basi amesha nini, ameshakosea, matatizo yake hayakuhusu tena wewe, kwake yeye tu.
Ya kwake sio ya kwangu.
Vile vile sote tunaingia katika laana vile vile. Kwa sababu gani? Sisi ni haki yetu kuweza kupeana nasaha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Qulna liman? Qala lillahi wa lirasulihi. Allah akasema tupeane nasaha kwa ajili ya Allah, tupeane nasaha kwa ajili ya mtume wake, tupeane nasaha kwa ajili ya vitabu vyake, tupeane nasaha kwa ajili ya waumini. Ina maana ya kwamba dini yetu sisi imejengwa katika misingi ya watu kunasihiana. Mtu ikiwa amekosea usimwache, nenda kamnasihi. Kwa sababu gani? Hidayatu tawfiki ni ya Allah, wajibu wetu sisi ni hidayatul irshadi wa dilala. Kwa utakapokuwa umemwona Sheikh Isa mtu amekosea, mathalan ni kijana mdogo anatukana, kutukana ni dhambi. Sibabu almuslim fusukun wa qitaluhu kufru. Mtume anasema Muislamu kutukanana na mwenziwe ni jambo baya.
Na kupigana watu ni ukafiri, lakini sio ukafiri ule mwenye kumtoa mtu katika dini. Kwa hiyo ina maana ya kwamba ukimuona mtu anatukana, ala sabili mithali, ni wajibu kwako uhakikishe unamkanya. Kwa sababu gani? Amefanya jambo la munkar. Au kwa mfano mtu tayari wakati wa adhana unaadhini, kakaa anacheza draft. Ukiulizwa wewe nenda msikitini, hata kumstua mtu kwamba sheikh, adhana bwana, wakati tayari,
Ya bana, huyu jamaa huwa haelewi, nimemwambia sana.
ukamwacha tu, unaingia katika ile laana ambayo Bani Israil Allah ali nini aliwalani ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam. Kwa sababu gani? Wao walifanya mabaya, lakini kama haitoshi walikuwa hawakatazani. Mtu afanyalo atajijua wewe mwenye. Umma wa Muhammad sisi tuko kinyume na hao. Kwa sababu gani? Sisi tunaamrishana aliyokuwa mema na tunakatazana vile vile aliyokuwa mabaya. Kwa maana hiyo, Sheisa, usije ukamwacha mtu wakati unaona anakosea ukasema mimi sio jukumu langu, mimi ni jukumu la watu wenye aya na hadithi. Lakini wewe una uwezo wa kuweza kumkosoa pia ukamwelekeza katika njia sawa. Kwa sababu gani? Unaweza ukawa hauna aya, unaweza ukawa hauna hadithi, lakini Allah ikawa akakupa hidaya ya kuweza kumuongoza mwenzio hata kwa hayo maneno makavu ya kwamba acha kutukana. Kutukana si jambo jema.
Si jambo zuri. Napata taswira namna gani ambavyo umma wa Kiislamu huenda ukawa umeingia katika laana ya Allah bila kujua, kwa sababu watu wanaishi na familia zao, wanaondoka kwenda makazini, hawaambii, hawakumbushi hata wake zao kuswali. Watu unakuta wana mabinti, wana vijana ambao wanakuwa wanaenda katika maadili ambayo sio mazuri, bado vijana wa siku hizi, yani wanapuuzia. Kumbe kuna kiapizo kikubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho ni hatari zaidi kwa umma wa Kiislamu. Ndio maana inaweza kuwa kuna baadhi ya mambo hayaendi, kumbe shekhe, laana ipo inatembea,
Ni kweli. Na ni ukweli wa mambo Sheikh ni kwamba laitani kama ingekuwa tunapeana hizi irshadati na albayan na tawdih, tukawekana wazi ya kwamba mke wangu swali, wanangu swalini. Lakini tatizo kubwa tulilokuwa nalo sisi ni kwamba watu hawaambiani.
mtu anaogopa kusema
Sawa sawa, afanyaye afanya akapatia yeye, akoseaye akosea, utajua Sheikh mwenyewe.
mwenyewe.
Uislamu hautaki hicho kitu. Mtu anayepatia mpe nguvu ili aweze kufanya vizuri zaidi, na anayekosea mpe indhari, mkumbushe. Sawa sawa, kwa sababu huenda kule kumkumbusha kwako kukamtoa sehemu ambayo si sahihi, ukampeleka sehemu ambayo ni sahihi. Na wala mtu usije ukajidharau mwenyewe kwamba hizi kazi bwana ni kazi za kina Shemo, hizi kazi bwana ni kazi za kina shehe fulani. Hata wewe ambaye hauna hiyo elimu kubwa ya dini, lakini una elimu ya mazingira, kujua tu ya kwamba hili jambo unalolifanya sio sahihi, unaweza ukamwelekeza mtu na Allah akaingiza taufiki yake, mtu akaelewa. Kwa hivyo ambavyo wewe umemuongoza, ingawa ni lazima uhakikishe kitu ambacho unamuongoza nacho mtu una elimu nacho. Kwa sababu gani? Kukosa elimu kwa kitu ambacho unakilingania, unaweza ukamuongoza mtu katika muongozo ambao sio sahihi, ikawa ni balaa zaidi.
Sio sahihi, ikawa balaa zaidi.
Mathalan, kwa mfano, mtu anakunywa pombe, wewe ukaona umwambie ya kwamba usilewe, kulewa ni dhambi, Allah ameharamisha pombe, lakini ukamwambia basi kama ni kulewa lewa kidogo. Sawa, wewe unaona ya kwamba umempa hidaya, kumbe umempoteza.
Kwamba kunywa glasi moja tu.
Basi kunywa hata kama ni glasi moja tu, wewe unaona unamsaidia. Kwa sababu gani? Umelingania bila ya elimu.
Wewe unataka kumwambia acha,
Ili yes, acha, mwambie acha, hii ni nini? Ni haramu.
ni haramu.
Kwa hiyo ina maana ya kwamba hata kulingania kwenyewe ni lazima watu wahakikishe ya kwamba wanalingania ala ilmi, kwa sababu kulingania bila ya elimu ya kile unachokilingania, na hapo ndio mahali shahidi. Unataka kulingania nini? Mtu umemwona amekosea, unataka kumnyoosha katika kitu gani? Labda nimwambie aache bangi. Je, umeshawahi kupata elimu ya kwamba bangi ni haramu? Lakini unaweza kumwambia mtu acha kuvuta bangi, ukamwambia usivute cha Arusha, sasa vuta hichi cha Tanga, kwa sababu hichi cha Arusha ni kigumu zaidi, labda kwa mfano. Ikawa sasa haukumuongoza, bali umezidi Kumpoteza, kwa sababu unaelekeza hali ya kuwa wewe mwenyewe ni mgonjwa. Ndio kama niliyokuambia katika kipindi cha awali ya kwamba sakim ni ule mtu ambaye ni mgonjwa totoro. Sasa hawezi kumtibu mtu ambaye ana haueni ya maradhi, ajitibu yeye kwanza, then ndio atibu mtu mwingine.
Sawa, shukran sana. Mambo ni mengi na muda ni mchache. Twende kwenye aina nyingine ya hidaya.
Naam. Sasa baada ya hidaya ya al-irshadi wa-dilala, hidaya ya pili ni hidayatu tawfiq, ni hidaya ya kuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii Sheisa kila mmoja ni lazima aiombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kama ni kuambiwa tunaambiwa sana, kama ni kupewa mawaidha mashehe wanazungumza mpaka wanakauka makoo, lakini watu hawajaongoka katika kile ambacho wanaambiwa.
Unakauka mate.
Kila siku watu wanaambiwa, bwana, baada ya kusha kusikia adhana tu acheni kuangalia mipira, nendeni kwenye kuswali. Lakini anayesikiza ni nani? Hakuna anayesikiliza. Watu siku zote wanaambiwa kina mama, jistirini, Kujistiri ndio Uislamu, msitembee vichwa wazi, msitembee mili inaonekana, jistirini. Lakini watu hawafanyi. Kwa sababu gani? Wamekosa hidayatu at-tawfiq. Ni kweli wanahusiwa, wanaambiwa ya kwamba wajistiri, wavae majalabibi, wavae majuba, wajistiri vizuri, lakini sasa hidayatu tawfiq haijawashukia. Na maana ya hidayatu tawfiq ni idkhalu al-imani fil qalbi wat-tawfiq lil'amali bihi, ni kuingia sasa ile imani katika moyo. Sheisa, si umeshanipa mawaidha, umeshanilingania vya kutosha, umeshanipa hidayatul irshadi wadilala vya kutosha.
Nimeshakulingania vya kutosha.
Sasa kule kukubali katika moyo wangu yale ambayo umenilingania
Kwamba Sheikh Moha aliposema haya ni kweli, si kweli, yanafaa yafai,
kweli au si kweli. Sasa hapo ndipo tunapokwenda katika aina ya pili ya hidaya ambayo ni kubwa, hidayatu at-tawfiq wal qabul, hidaya ya kuwafikishwa na Allah, sawa, kuweza kulifanyia kazi lile ulilofikishiwa na kulikubali lile ulilofikishiwa. Unajua Sheisa, unaweza ukawa siku ya Aljumaa mathalan au katika muhadhara, sheikh kasimama anazungumza na watu mpaka watu walia kwa mawaidha ambayo anawapa watu, fikia watu mpaka mtu atoka machozi, lakini akafika nje jicho kavu.
kama si yeye.
Yes, yale yote aliyoambiwa hana hata ile hata moja.
Si kwamba labda kwa sababu sifa ya mwanadamu ni kusahau, labda ndio maana alikuwa kalinganiwa huko, ndio maana akatoka kasahau, au vipi?
Pamoja na hayo, si sifa ya mwanadamu kuwa ni kusahau tu. Pamoja na kwamba sifa ya mwanadamu ni kusahau, lakini amekosa kitu kikubwa baada ya kulinganiwa, kakosa hidayatu al-irshad wal-qabul. Sawa sawa, hidaya ya muongozo. Sasa hidaya ya taufik ya kuwafikishwa kuyafanyia kazi yale ambayo umehusiwa, ima labda kufanya kheri au kuyaacha yaliyokuwa mabaya. Na hidaya hii Sheisa na watazamaji wa Africa TV2, alfailu dhalika huwa Allahu ta'ala wahdahu, aliyekuwa na uwezo wa kuingiza katika nafsi ya mwanadamu yale mapokeo yaliyohusiwa ni mmoja tu, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah akasema innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Ina maana ya kwamba tayari mtu ushamwambia fanya mema, acha mabaya. Je, utekelezaji, mwenye kazi ya kumwafikisha mtu ni nani? Ni mmoja tu, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. La yaqdiru alaiha ahadun siwa Allah liannaha murtabitatun bilqalbi. Hakuna sheisa aliyekuwa na uwezo wa kuweza kumwafikisha mtu ayafanyie kazi aliyokumbushwa, ni mmoja tu, ni Allah. Kwa sababu gani awe ni Allah? Kwa sababu hidayatu tawfiki imeambatanishwa na moyo. Ile ad-dilala wal irshad Macho yaona, masikio yana nini?
Nasikia
Yanasikia, mdomo una uwezo wa kuweza kuuliza chochote, lakini kukubali ndani ya moyo, anayeweza kucontrol moyo ni huyu mmoja, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee.
Subhanahu wa ta'ala.
Yeye ndio ana uwezo wa kuweza kuuambia moyo sasa, fanyia kazi yale ambayo umehusiwa. Na ndio maana kuna watu siku zote mtu anaambiwa jambo hilo hilo alafu atekeleze, narudia, anaambiwa jambo hilo hilo alafu atekeleze. Kwa kitu kikubwa cha kuomba ni watu kuomba Allah awafikishe. Ipo dua nyingi, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku zote huwa anamwomba Allah tabaraka wa taala amwafikishe katika kheri. Katika dua ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaomba ni kuomba Allah acha kumthibitisha katika kheri. Sawa, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dini. Lakini kama haitoshi, yapo mengi ambayo lazima umuombe Allah tabaraka wa taala akujalie, na wala hahitaji aya wala hahitaji hadithi juu ya jambo
Na maana licha ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndo alikuwa khairul khalq, afdalul khalq, na miongoni mwa viumbe wenye tabia bora zaidi, lakini bado alikuwa anaiomba hii dua.
sahihi. Sahihi, kwa maana ya kwamba ile ya kusema Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait, ewe Mola wa haki niongoze mimi katika njia sawa, kwa wale ambao umeongoza katika njia sawa, na mimi nakuomba ufanye uniongoze. Hapa Mtume Muhammad sasa anatafuta hidaya kwa Allah tabaraka wa taala, tena si hidaya nyingine, bali ni hidaya tu at-tawfiki wal qabul, hidaya kuwafikishwa na Allah tabaraka wa taala na kubalia katika hicho kitu. Na Allah subhanahu wa taala katika hili, ili kuonyesha ya kwamba yeye ndiye aliyemiliki, ndiye anayemiliki hidayatu tawfik wal qabul. Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul Qasas aya nambari 56, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, hakika wewe Muhammad la tahdi man ahbabta, hauna uwezo wa kuweza kumiliki uongofu, huwezi kumiliki yani kumwelekeza mtu mpaka afanye unayempenda wewe. Walakin Allah yahdi man yasha, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndio anamuongoza mtu ambaye anampenda. Na katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Yote haya Mwalimu Isa ni kuonyesha ya kwamba hidayatu tawfik aimilikie nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndiyo maana hata ammi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Talib, pamoja na kwamba Mtume ilikuwa yuwampenda sana ammi yake, kwa sababu gani? Kachukua mazito ya kumlea Mtume, lakini kama haitoshi kachukua mazito ya kuhakikisha anamnusuru Mtume Muhammad na Uislamu unakwenda mbele. Lakini siku ammi yake alivyokuwa yuko katika firashul maut, yupo katika harakati za kufa, katika godoro la mauti, Mtume Muhammad alikuwa anamwambia ammi yake, anamwambia ya ammi, kul kalimatan wahidatan ashfa'u laka biha inda rabbi, ewe ammi yangu, sema neno moja tu, neno ambalo mimi neno hilo litanipa nafasi ya kukuombea mbele ya Allah. Ni neno gani hilo? Ni kalimatu tauhid. Kila akiingia anamwangalia ammi yake Abu Talib. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahuzunika, anapata tabu ya kwamba mtu aliyepata tabu na mimi kiasi hiki anakufaje katika dini ya kishirikina? Anakufaje bila ya kuwa ya kutamka kalimatu at-tauhid, la ilaha illa Allah, inakuwaje? Lakini huku pembeni ikawa kuna kina Abu Jahal, Amr ibn Hisham, watu matata, watu ambao walikuwa ni maadui wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama haitoshi ni maadui wakubwa wa Uislamu. Wanamwambia usikubali, hukumfuata huyu wakati wa uhai wako, unakuja kumfuata leo wakati wa kufa. Kweli Abu Talibi hakupewa hidaya tu at-tawfik, na Allah akasema ala millati Abdul Muttalib, na kufa katika mila ya Abdul Muttalib.
Ambapo hiyo tunasema kwamba ni kwamba hata nyuma huko na penyewe pia walikuwa hawapo katika Kalimatu tauhid.
Hawakuwa katika kalimatu tauhid.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo alikuwa analijutia.
Analijutia, lakini kama haitoshi, kila wakati Mtume Muhammad alikuwa anamuhusia ammi yake juu ya kuachana na ibada za masanamu na kufuata ibada ya tauhidi na kufuata tauhidi. Lakini sasa Sheisa, hauwezi wewe ukafanya kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshakadiria kukifanya. Ndio maana tukasema hii hidayah at-tawfiq wal-qabul, kila mmoja inabidi aiombe. Ndio maana hata katika sura al-Fatiha nasema ihdina siratal mustaqim, e Mola wa haki, ihdina siratal mustaqim, tuongoze sisi katika njia iliyonyooka.
Ihdina sirata almustaqim.
Maana yake ni kwamba unaweza ukaelekezwa usiongoke. Kwa hiyo sio hidaya ndogo, ni nzito mno.
Ni nzito. Inahitaji process nyingi sana. Mtazamaji wa Africa TV2, mambo ni mengi na muda ni mchache. La muhimu sana unalotakiwa kulifanya unapokuwa katika swala zako za faradhi, lakini zile swala za sunna, usisahau kufanya ile ambalo Sheikh Mohamed tunasihi kulifanya, la kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe qabul na tawfiq katika kuyafata yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kupitia Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wengi sana tumekuwa tunaghafilika katika maisha yetu kuomba dua, na shekhe ametuambia hapo, Mtume amefundisha dua nyingi sana, mfano Allahumma hdina fiman hadait, lakini pia amesema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ni miongoni mwa dua ambazo nadhani Sheikh, unajua sasa hivi dunia tulionayo, vitu kama hivyo vinapatikana. Unajua sasa hivi dunia ipo katika teknolojia, yani mtu akigoogle tu dua anakutana nayo. Kwa hiyo sio vitu vizito kiasi kwamba mtu atashindwa kukitafuta, anaweza kukisoma.
Katika hilo Sheikh, lazima tuzingatie jambo moja: kutegemea teknolojia peke yake bila ya kukaa darasani kusoma nalo ni kosa jingine, kwa sababu teknolojia au watu kugugo, kila mwenye takataka yake huwa anaiweka humo. Ndio maana kuna mtu mwingine hata kukaa darasani hataki, ukimuuliza najifundisha kupitia simu. Simu itakufundisha nini? Kaa darasani usome. Sasa kwa hiyo haya yote ambayo tunayazungumza haya bitaallumi, innamal ilmu bitaallum. Ilmu ni lazima watu wakae chini wafanyaje? Wasome ilmu, wafundishwe. Lakini kumtegemea Sheikh Google katika masaili yote yanayohusiana na dini, utakuja kuchukua kitu kimeandikwa Kiarabu au imewekwa na hadithi kumbe ni dhaifu, mwisho wa siku ukaja ukaitolea nini fatwa, kitu ambacho ni cha makosa. Kwa hiyo lazima haya yote haya ya kumwomba Allah akupe hidayah tu, at-tawfiq wal qabul, ni lazima uhakikishe ya kwamba hizo dua za kisheria za kuomba hayo wakaa chini wasoma. Na kama umegugu labda kwa mfano, mpelekee mtu ambaye amesoma dini, mwambie je, vipi hii iko sahihi au la.
Na ndio ilikuwa kwa sababu Sheikh wewe umekula chumvi kuliko mimi, ndio ilikuwa dini yetu Afrika Mashariki miaka hiyo, mtu mwenye Kiarabu safi ndo anayejua dini.
Simtegemee Sheikh Google.
Mtazamaji wa Africa TV2, kipindi ni Hidayat. Jina langu ni Isa Nguchuke, nilikuwa na Sheikh Moa. Mpaka wakati mwingine nikutane katika halaka zinazofuata.
Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali. Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake.